Anajulikana kwa kuonekana kwenye wimbo wa Kihindi uliokuwa unaitwa Mujhko Rana Ji Maafi Karna kutoka kwenye filamu pendwa ya Karan Arjun.
मुझको राणा जी माफ करना, गलती मारे से हो गई।
Mamta Kulkarni ni mwigizaji wa zamani wa filamu za Bollywood. Mwigizaji huyu ameshiriki katika filamu mbalimbali ambazo zilipata umaarufu mkubwa. Hii ilikuwa ni kati ya miaka 1991 hadi 2003. Mamta alikuwa hai kwenye tasnia za filamu za Kihindi na zile za Kusini kiasi cha kwamba aliigiza filamu takribani 40. Licha ya kucheza nafasi za ujasiri na yeye kuvutia kwenye filamu, lakini Mamta alipata kesi kubwa sana ya uhalifu ambayo ilishtua tasnia ya filamu na umma kiujumla. Kesi hii ilisababisha yeye kuwa na uadui na vyombo vya kisheria vya nchini India. Ushiriki wake katika kesi ya uhalifu haukuishia tu kuharibu kazi yake ya uigizaji, bali pia ulimgeuza kuwa mfano wa kujifunzia namna nyota mkubwa anaweza kuanguka vibaya sana. Wengi waliokuwa wanampenda na kumfuatilia wamekuwa wakijiuliza yuko wapi na nini kilimtokea Mamta Kulkarni. Hii ni stori yake. Mamta Kulkarni alizaliwa tarehe 20 Aprili mwaka 1972. Hii ilikuwa ni katika familia ya maisha ya kati ya Marathi Brahmin huko Mumbai, Maharashtra. Alipozaliwa aliitwa Padmavat Kulkarni, wakati familia yake ikiwa inaishi katika eneo la Versova, Mumbai. Katika familia yao walizaliwa wa kike pekee na dada zake ni Priyadarshan Kulkarni au Mithila na mwingine ni Molina Kulkarni au Soumya Kulkarni, ambao wote pia ni waigizaji japokuwa sio maarufu sana. Mamta alihitimu masomo yake katika shule ya sekondari ya St. Joseph Convent huko huko Mumbai. Hapo awali hakuwa na nia ya kuigiza, lakini mama yake alimuhimiza sana awe mwigizaji. Hii ni kwa sababu mama yake alitamani kuwa mwigizaji na kupata umaarufu, lakini hakuweza kutimiza ndoto hiyo kutokana na shinikizo la familia yake. Baada ya hapo, mama yake ndo akamshinikiza Mamta kuingia katika tasnia ya uigizaji. Katika kuwepo kwake katika tasnia ya filamu kwa miaka 10, Mamta aliigiza katika filamu nyingi zilizofanikiwa. Hii ilikuwa ni pamoja na nyota wakubwa kama Salman Khan, Govinda na wengineo wengi. Mwanamama huyu alianza kuigiza katika filamu ya Kitamili ambayo ilikuwa inaitwa Nan Bagal ambayo ilitoka mwaka 1991. Filamu hii ilifanikiwa sana kwa kipindi hicho, licha ya kuwa ilikuwa imetolewa kikanda, yani haikusambazwa ndani ya India nzima. Watazamaji wa Kitamili walimpenda sana Mamta katika uhusika wake akiwa anaitwa Priya. Mashabiki hao wengi wao walichora tatuu za jina lake. Kwa kiasi kikubwa Mamta alipendwa katika filamu za mahaba, hadithi za mapenzi na zile za mvuto wa kimapenzi sana sana. Mamta aliingia kwenye tasnia ya filamu ya Bollywood kwa mara ya kwanza kupitia filamu ya Tiranga. Filamu hii iliwashirikisha Nana Patekar na Rajkumar. Hii ilikuwa ni mwaka 1992. Ilikuwa ni filamu iliyofanikiwa sana na ilileta ongezeko kubwa la fursa kwake akiwa kama mwigizaji. Mwaka huo huo, Mamta alicheza kama Priya R. Singh katika filamu ya Mera Dil Tere Liye. Mnamo mwaka 1993, Mamta Kulkarni alipiga picha bila ya sidiria kwa ajili ya jarida la Stardust, na baada ya hapo alikosolewa vikali kwa hatua hiyo. Baada ya kupiga picha hiyo ya uchi, alipokea ofa kutoka kwa mtayarishaji wa filamu za watu wazima, yani filamu za X kutoka nchini Nepal. Ofa hiyo iliongeza utata kuhusu uhusiano wake na sekta ya filamu na pia ilichangia zaidi katika kuharibika kwa sifa zake. Kuyumba kwake katika filamu kulianza na filamu ya China Gate. Hii ilikuwa ni mwaka 1999 na filamu hii iliongozwa na director Rajkumar Santoshi. Uhusiano kati yao ulizorota wakati Rajkumar alipomtoa Mamta kutoka kwenye nafasi ya uhusika mkuu ndani ya filamu hiyo. Inasemekana baada ya kumtoa, Rajkumar alipokea vitisho vizito kutoka kwa doni wa dunia ya uhalifu Bwana Chota Rajan. Doni huyo alimtaka Rajkumar amrudishe tena Mamta kwenye nafasi yake katika filamu hiyo ya China Gate. Na kweli Rajkumar alilazimika kufanya hivyo. Hata hivyo, wakati filamu ilipotolewa haikufanya vizuri sana sokoni. Pamoja na hayo, wimbo wa mwimbaji Urmila Matondkar uliokuwa unaitwa Chama Chama ambao ulikuwa unapatikana kwenye filamu hiyo ulikuwa ni hiti kubwa sana, na Urmila alipata sifa na umaarufu kutoka kwa umma licha ya kuwepo kwa Mamta. Mamta alikasirika na kumlaumu Rajkumar kwa kushindwa kwa filamu hiyo. Alimtuhumu kwa kupunguza muda wake wa kuonekana kwenye skrini kwa sababu hakufanya alichotaka. Rajkumar alijiondoa kutoka kwenye mzozo huu na tukio hili lilimrudia Mamta vibaya sana, kwani baada ya hapo hakupata tena miradi mikubwa, kwani directors wote walihisi hatari kubwa sana kufanya kazi na Mamta. Baadaye alicheza kwenye filamu za kikanda za Kibengali na Kimalayalam, na filamu yake ya mwisho ya Kihindi ilikuwa ni Kabhi Hum Kabhi Tum. Ugomvi wake na Rajkumar ulikuwa ni sababu halisi ya mwanzo wa kuyumba na kumalizika kwa safari yake ya uigizaji. Mwisho wa miaka ya 90, waigizaji wengi wa kike wa India ambao wao walikuwa hawapati ofa za filamu walianza kufanya maonesho ya kudansi huko Dubai, ambapo walipofika huko walilipwa vizuri sana, kwani umaarufu wa wasanii wa Bollywood ulikuwa ni mkubwa sana kwa wakati huo. Hali hiyo ilimkuta pia Mamta ambaye naye alifanya maonesho mbalimbali ya dansi huko huko Dubai. Kwenye moja ya maonesho yake, Mamta alikutana na Vicky Goswami. Wakati huo Vicky alikuwa anamiliki hoteli na biashara za usindikaji wa matunda huko huko Dubai. Hizi zilikuwa ni biashara zake halali, kwani Vicky alikuwa mfanyabiashara wa dawa za kulevya pia. Kutokana na safari za mara kwa mara za Mamta kwenda Dubai, kukutana kwao kuliongezeka na wakawa na ukaribu mkubwa. Lakini kwa bahati mbaya, mwaka 1997 Vicky alikamatwa katika kesi ya dawa za kulevya na kuhukumiwa adhabu ya kifo huko Dubai. Alipoingia gerezani, Vicky alikabidhi majukumu yote ya biashara yake halali kwa Mamta. Hii ni kwa sababu hakuwa na imani na mtu mwingine yeyote, na kweli Mamta alisimamia biashara hiyo vizuri sana. Mamta alikuwa na mahusiano mazuri na watu na alikuwa akifanya maonesho kwa watu matajiri walioko huko Dubai. Alifanya kazi kwa bidii na hakukata tamaa. Yote ilikuwa ni kumtoa Vicky atoke gerezani. Kwa msaada wa matajiri hao, Mamta aliweza kwanza kufuta adhabu ya kifo kwa Vicky, na baada ya hapo akaifanya iwe hukumu ya miaka 25 jela, na akafaulu kumsaidia Vicky kupata likizo mbalimbali ambazo zilikuwa zinatolewa kwa wafungwa. Hatimaye, kutokana na juhudi za Mamta, baada ya miaka 8 Vicky aliachiliwa kutoka gerezani kutokana na tabia njema. Wakati mambo haya yote yakitokea kwa Vicky, Mamta alimpoteza mama yake. Sasa kwa wakati huu alikuwa ni kama yuko peke yake, na huko Dubai Vicky pia alikuwa ni mpweke pia. Hapo ndipo Mamta alipoamua kuacha tasnia ya filamu moja kwa moja na kuelekea Dubai kuishi na Vicky. Kwa mujibu wa ripoti kadhaa, Mamta aliolewa na Vicky mwaka 2013, lakini kila alipokuwa akiulizwa kuhusu ndoa yake na Vicky alikataa kabisa. Baada ya kuacha uigizaji, Mamta alianza kufanya meditation na kufanya toba, na hili liliendelea kwa takribani miaka 12. Kutoka hapo Mamta aligeukia kabisa kwenye maisha ya kiroho. Mnamo tarehe 12 Aprili 2016, habari zilienea kwamba kitengo cha uhalifu cha Mumbai kilifungua mashtaka dhidi ya Mamta Kulkarni na Vicky Goswami kwa kuhusika katika biashara haramu ya dawa za kulevya yenye thamani ya mamilioni ya rupia. Biashara hii inasemekana ilikuwa ikifanyika huko huko Mumbai. Mamta na Vicky walitajwa rasmi kama wahalifu wanaosakwa chini ya sheria ya NDPS, yaani sheria ya madawa ya kulevya na vitu vikali. Kwa wakati huo Mamta alikuwa akiishi Mombasa, Kenya. Mahakama ilitoa amri za kuzifunga akaunti zake za benki na amana tatu za muda mrefu. Hii ilikuwa ni kwa benki za Mumbai. Polisi pia walizifungia nyumba zake mbili za ghorofa huko huko Mumbai. Kwa mujibu wa polisi, mwigizaji Mamta Kulkarni alishiriki katika kikao na mmoja wa washukiwa, yani Vicky Goswami. Pia kulikuwa na washukiwa wengine, wote walikuwa katika hoteli moja huko nchini Kenya mnamo Januari 2016. Uwepo wa Kulkarni kwenye kikao hicho ulithibitishwa kupitia tamko la mshukiwa mwingine.
Mwingine aitwaye Jane ambaye pia alikuwepo kwenye kikao. Mashtaka yalidai kwamba washukiwa wote walipata faida kubwa haramu kutokana na mauzo ya dawa za kulevya. Hata hivyo, baadaye jopo la majaji liligundua kwamba hakukuwa na ushahidi wowote kwenye jalada la mashtaka ambao ulikuwa unaonyesha kwamba majadiliano yaliyofanyika kwenye kikao kuhusu uhamishaji wa ununuzi wa hisa kwa jina la Mamta na kumfanya kuwa mkurugenzi wa kampuni yalitekelezwa. Hii imepelekea hivi karibuni Mahakama Kuu ya Bombay kufuta kesi ya madawa ya kulevya dhidi ya Mamta. Kwa sasa Mamta Kulkarni ni mtu wa dini sana na ana imani kubwa kwa Mungu wa kike aitwaye Jagdamba. Alidai kwamba kwa sasa amepata mwanga wa kiroho na kujisalimisha kwa Mungu kwa neema ya guru wake. Mamta pia aliandika wasifu wake mwenyewe, yani biography, ambao ulikuwa unaitwa The Autobiography of a Yogin. Ndani ya huo wasifu alizungumzia maisha yake na jinsi alivyobadilika kutokana na kuingia kwenye maisha ya kiroho. Kulingana na Mamta Kulkarni, yeye hajaolewa na ameendelea kuishi maisha ya kujiepusha na ndoa na mambo ya kingono kwa takribani miaka 23. Mamta Kulkarni alikuwa mwigizaji mkuu katika filamu zilizopendwa sana na hizi ni baadhi ya filamu hizo.
मैंने अपने पापा को मरते नहीं देखा सर, लेकिन अस्पताल में पांडे जी को देखकर।
मेरा बायां हाथ काफी है तुझे मट्टी चटाने के लिए, कुत्ते।
अरे इन दोनों को कोई रोकता क्यों नहीं? ये लड़ाई हार जीत के फैसले के बाद ही रुकेगी।
मेम साहब चाय।
हटो।
हाँ।
आप ठीक बोलता है।
साहब? कौन साहब?
ये मेरा नौकर है और इसका नाम ही साहब है।
Hiyo ni stori kuhusu Mamta Kulkarni. Kama ulikuwa una maswali mengi, ninaamini umepata majibu yako. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii, kwani kuna video mpya kila siku. Video hizi zinagusia recaps za filamu, uchambuzi wake na stori nyingi kuhusu waigizaji na watu nyuma ya kamera. Tukutane video ijayo.